Huyu jamaa Chief Godlove leo hapa iko Kampala, Uganda, Entebbe Airport, Protea Hotel. Yaani ni Mtanzania ametembelea kwa hoteli yetu. Tulikuwa tunafikiria kama ni mtu wa kawaida, lakini leo amelala kwa hoteli hapa kwetu kwenye wa president wanalala, president room. Ndo huyo hapa anatembelea magari ya kifahari, ndo ule akanatembea, anataka rudi Tanzania, anafanya siku 5 hapa, anafanya siku 5 hapa ndani ya rumu ya bei hapa, anafanya siku 5, ndo ule akanatembea anaelekea kwenye gari lake. Tulikuwa tunahisi ni mtu tu wa kawaida, mtu anataka kuonekana kama ako na pesa na hana. Yaani tulikuwa tunafikiri kama ni mtu broker broker. Ndo huyu Chief Godlove. Asante sana Chief Godlove kwa kututembelea. Karibuni tena. Asante sana, tunashukuru, tunashukuru. Asante sana Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Asante sana kabisa, mtu wa maana. Leo kabisa tumeona uwezo wako, uko na pesa. Siku 5 hapa Kampala, Uganda, Protea Hotel. Ndo Chief anaondoka kabisa, anarudi zake Tanzania, anaishi Dar es Salaam. Asante sana Chief, tunashukuru. Ndo anataka ondoka, gari yake hii Mercedes Benz Jawagan. Chief Godlove, expansive life. Chief Godlove ndo huyu gari lake hii Chief Godlove akanatembeza ye mwenyewe, hana dereva motoka. Mwana alina sente omulaba, olaba emotoka zavuga. Chief Godlove, mwebale nnyo, mwebale. Thank you so much Chief Godlove. Mercedes Benz Jawagan. Huyo afuluma.
Okay, ni mimi mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Ni kiasi gani cha fedha unahitaji nikutumie? Hebu niambie, unahitaji nikutumie kiasi gani cha fedha? Niambie ni kiasi gani cha fedha unahitaji nikutumie. Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Ukiniona mimi jua umeona hela. Haya, niambie unahitaji kiasi gani? Simona dhahabu to full gold, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Good morning from this area. Good morning, morning, morning everybody. Good morning from this area. My name is Chief Godlove, young billionaire, young man with a lot of money, as you see. Hapa mnaponiona sijaua, wazazi wangu wote wapo, wadogo zangu wote wapo, ila mtoto sina na mwanamke sina. Mtasema, oh, kwa nini huna mwanamke? Mimi mwanamke wa hadhi yangu kumpata ni ngumu, sio hawa maslahi queen wenu hawa. Mimi mwanamke kumpata wa hadhi yangu ni ngumu. Mimi na familia na nina hela. Wazazi wangu sijaua wala sijatoa kiungo chochote kwenye mwili wangu. Kwa hiyo hizo rumors mnazokuwa mnazianzisha, mimi nakuwa nawashangaa, oh, hana kidole, hana kidole. Mmesema kile nimeedit, haya vidole hivi hapa. Hivi hapa.
Tanzania ukipata hela kila mtu anataka kujifanya kama anakujua. Haya. Kidole hiki cha kwanza, kidole cha pili, kidole cha tatu, kidole cha nne, kidole cha tano. Vidole vyote mkononi navyo hivi hapa. Umeviona? Haya, tunaendelea. Mguu mwingine hapa. Kidole cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Vidole vyangu mkononi vyote vitano hivi. Haya. Niambie. Kidole gani ambacho nimeuza? Mbona mnakuwa kama wajinga, mnadanganywa danganywa. Ukitaka kujua siri ya mafanikio na nimepataje hela na kwa nini nina hela na kwa nini naishi. Kwa mfano kama sasa hivi siko Tanzania, lakini naishi maisha kama niko Tanzania. Naishi maisha expensive. Expensive shit. Njoo jiunge na nguvu ya pesa na jicho la tatu nikuonyeshe njia ya mafanikio. Njoo nikupe connection ya kweli upate hela.